Nani? Jina gani nikuite? Au Mamilo? Mamilo, siri za nini? Weka hadharani usifiche aibu no. Yeah. Wananitaga Fighter, King of Judah again. Boom.
Yes, bro Snitch again from Ladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana ambako niko na mwanangu Fighter na kuja kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho kina trend yeye kutoka Wadunge Family na kuanza kujitegemea. Ngoja tupige naye story aje atupe sababu tu chache za yeye kutoka Wadunge Family na kuja kuanza kujitegemea. Brother, mambo vipi?
Shwari bro.
Inakuaje?
Niko poa.
Ndio, labda tuseme kwa haraka haraka, ni kipi ambacho labda kilikufanya utoke Wadunge Family na kuanza kujitegemea?
Ya Wadunge Family, point kubwa tu naweza nikasema kwamba point ambayo ipo chini siwezi nikaiongea kwa sasa hivi kwa sababu naangalia mambo yanaendaje.
Ndio.
Afu ikija kuwadia siku tu nitakuja niwasanue.
Ndio.
Kama hivyo ya.
Watu wanaweza wakataka kujua sababu tu tatu za wewe kutoka kule, tukiachana na hiyo kubwa moja ambayo umesema kwamba huwezi ukaitaja sasa hivi.
Da, itakuwa ni ngumu kwa sababu hiyo kubwa ndio imebeba sababu zote tatu unazozihitaji wewe.
Ndio.
Kwa itakuwa ni ngumu sana kuziongeza sababu tatu kwa muda huu. Ndio maana nilikwambia utulie kwanza, nitakusanua tu muda ukiwadia.
Ndio.
Ya hivyo.
Vizuri sana. Na hivi kule ulikoenda sasa wewe, tuseme kule ulikoanza kujitegemea, management imekaaje labda?
Ya naweza nikasema tu management iko fiti kwa sababu ilikuja kuonesha upendo kazi ya kwanza.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi wanazidi kunisaidia vitu fulani fulani vinavyonisumbua. Kama nikikosa kitu fulani nawaambia nimekosa hichi. Na nakuja kuona kwa vipengele ninavyowapima management yangu iko poa tu. Haitakuja ifike siku atakuja niache njiani kama wanavyofikiria watu wengine, hamna.
Ndio. Watu wanasema sababu ya wewe kutoka Wadunge Family ulichangia demu na P-Boy. Hii ina ukweli ndani yake?
Ya, inakuwa na mambo mengi sana ila tu siwezi kuyaongea.
Ndio.
Kwa hiyo hapo, kwa hiyo maneno tu kwamba nilichangia demu na Pibo, hiyo hapo mimi haijaniingia fresh, maana sijawahi kuisikia na sielewi tu kifupi, maana sio kweli.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na mpaka sasa labda una ngoma ngapi baada ya wewe kutoka Wadunge Family?
Ngoma nyingi sana, maana nilifanya kutoka Wadunge Family, kuna siku nilijifukiza tu nikawa nimeingiza ngoma zaidi hata ya 10 ya zipo kwenye gala. Moja kwa moja tunaanza kudrop moja baada ya nyingine, vitu kama hivyo.
Ndio. Na hivi karibuni tutegemee ngoma gani labda?
Karibuni hapa mtazamee kitu kizuri tu, sema siwezi kukitangaza jina maana Senorita bado inafanya kazi.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na labda sasa katika ngoma zote ambazo uliziandika na kuzitoa, ni ipi ambayo umeona itakuja kukutoa kimuziki labda?
Mimi ngoma zangu zote nilizoziandika labda zinaweza zikanitoe.
Ndio.
Yeah, zinaweza zikanitoe kama ambavyo inaweza ikafuata ngoma ambayo inaweza ikaja ngoma ambayo inafuata Senorita na ikaja kuiti na ikanitoboa na ikanifanya mimi nitoboe. Ya vitu kama hivi.
Kwa nini vijana wengi mnakuwa mnataka kutoka kwenye kundi na kuanza kujitegemea, au ni sababu ya management za kuja pembeni pembeni zinawapa vichwa ama vipi?
Ya, mimi kwa upande wangu siwezi nikaongea kwa upande wa watu wengine. Mimi nilijikuta naweza kuandika nyimbo, naweza kuimba na naweza kumuelekeza mtu mwingine akaandika nyimbo ambayo itakuja hit.
Ndio.
Kwa ikanibidi niangalie mchakato vipi naweza nikatoke, lakini sio sababu kubwa, lakini hapo ndo ya kwangu. Hiyo hapo ndo sababu yangu ambayo ipo kipaumbele sana mimi kuondoka.
Ndio.
Lakini kwa sababu zingine ambazo zipo chini sana siwezi kuziongea.
Ndio.
Ila hiyo hapo ndo sababu kubwa ambayo naweza nikaulize tu na mtu na nikamwambia kwa haraka sana.
Ndio.
Hiyo hapo ndo sababu kubwa nilijikuta najua kuandika na naweza kuandika, naweza kuimba pia na naweza kumuelekeza mtu mwingine akaandika nyimbo na ikaja kufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa nikaona ina maana gani? Ngoja kwanza nijipeleke mwenyewe.
Ndio. Vizuri sana. Na ili ambalo wanaliongelea watu kwamba hizi management za ubavuni ubavuni zinazokuja ndio zinasababisha nyie vijana kuachana na magrupu ambayo mpo na kwenda kuanza kuzifuata hizo management. Hii unaichukuliaje labda wewe kwa upande wako?
Ni kufuatana na kile ya mtu bro, maana kuna watu ambao wanashawishika sana, labda unaweza kuwepo kwenye kundi ukaja mtu akakupiga 300,000 ukawa umeshawishika vipi ukawa umeondoka.
Ndio.
Hiyo hapo inakuwa ni kufuatana, yani una future. Unafanya kitu kwa sababu ya hela ama unafanya kitu kwa sababu ya kushawishiwa na mtu. Una malengo na kitu chako unachokifanya. Hiyo hapo ndo inapotosha wengi.
Ndio.
Ila mimi sijatoka kwa njia kama hiyo, nimetoka kwa njia nimejiuzuru peke yangu, nimeomba ruksa kwenye kundi. Wakawa wameniambia poa, haina noma. Kwa sina kinyongo na mtu yoyote, kama hivyo naweza nikafanya ngoma na wakaisupport kundi nzima. Hiyo hapo inategemeana ndio.
Ndio. Na tuliziona status za P-Boy ambazo aliziandika kuhusiana na kutoka kwako. Ukisema kwamba umetoka bila kinyongo tutakuwa hatukuelewi.
Ah, hiyo hapo hiyo status uliona wewe?
Ndio, mimi niliona. Ameandika sijui mtoto tumekukuza na leo umejipandisha na kitu kama hicho, kama sijasahau. Unajua mambo ya status yanakuwa na muda kidogo.
Da, yani kwanza kifupi mimi sio mzoefu sana wa kuview status za watu.
Ndio.
Yeah. Yani mimi waga ni mtu ambaye waga nasoma sana message kuliko status. Kwa kama alipost huko basi itakuwa inamwangalia yeye.
Ndio.
Maana mimi sijaiona. Inaangalia nyinyi wawili tu kifupi, maana mimi sijaona hiyo status yake.
Ndio.
Yeah.
Na ni status ambayo ilitrend na kila mtu akawa anajiuliza P-Boy anaweza kaandika status hii inahusu nini na nini, ndio ikawa sababu ya watu kufuatilia nini, kwa nini P-Boy ameandika status kama hii, na ikaja kugundulika kwamba wewe umetoka, na leo unatuambia kwamba umetoka kiamani amani sana, na yeye ameandika status kama ile. Huoni kama kuna mambo ya sintofahamu yanayoendelea? Labda alikuambia kinafiki tu kwa heri, lakini moyoni mwake mlikuwa na kinyongo.
Ya kama niliambia kinafiki tu basi itakuwa inamwangalia yeye, maana mimi sina cha kuongezea zaidi ya nilivyomwambia kwamba mimi nimejisikia nitoke. Kwa siwezi kuongeza cha ziada eti kwamba ameongea kinafiki ndio niende tena nimshawishi blaza mimi nataka nitoke, kama kumbembeleza hamna.
Ndio.
Nishamwambia na yeye ashakubali. Kwa kama ataandika status zake zingine huko basi itakuwa namwangalia yeye.
Ndio. Vizuri sana. Na umetoka leo na unafanya ngoma zako mwenyewe. Na ni kipi labda tukitegemee sasa kuja kufanya kama wengine wanavyofanya? Unajua tunasemuaga sana vijana, ukitoka unaenda kupotea. Wewe umeandaa kipi cha kufanya usipotee huko mbeleni?
Ninachokiandaa ili nisipotee hapo mbeleni ni kama hivyo ulivyoona Senorita ilivyotoka.
Ndio.
Ya Senorita ameniandaa na imekuja kunifanya mimi nisipotee, maana kuna wengine sasa katoke kwenye kundi na kafanya hata miezi miwili, miezi mitatu atoi nyimbo.
Ndio.
Lakini mimi nilifanya haijapita hata mwezi mmoja nikawa nimetoa nyimbo na inatembea vizuri na watu wameipokea na mikono miwili. Kwa inafanya vizuri tu.
Ndio.
Yeah.
Hapa kambini kweli kuna wasanii wengi ambao wametoka kwenye makundi na wanajitegemea kama vile Rich Kelo na wengineo, kama Maxi Voco na wengineo. Hivi unaona wewe ni kipi ambacho utakuja kukifanya tofauti na wale ambao walitoka kule na wameendelea kufanya vizuri?
Ya wenyewe kwanza wanaona ninachokifanya. Wanaona ninafanya kitu ambacho kipo tofauti. Kwanza kitu cha kwanza mimi kufanya, nilifanya ngoma ambayo ipo tofauti sana na miondoko yao.
Ndio.
Kama mwenyewe ulivyosikia. Nilifanya ngoma ya kimambele zaidi, sio ngoma za hapa. Unasikia ngoma yenyewe kwanza ina shindo.
Ndio.
Ina story nzuri. So nisifanye nyimbo kwa sababu ni kufanya tu fujo nini. Nilifanya nyimbo ambayo inaleta story na mtu mwingine akisikia basi kama na kidogo anachangiza anafanya nyingine kama ile.
Ndio.
Yeah.
Tuweke wazi kidogo kuhusiana na hivi kipaji cha Rich Kelo na Maxi Voco, wewe unaweza kuwalinganisha kweli?
Naweza kuwalinganisha, maana naweza kuwalinganisha kwa upande wa uandishi, lakini kwa upande wa uimbaji wote wapo fresh.
Ndio. Ndio.
Sema tu wametofautiana kwa kuandika, huyu hapa anaandika style fulani, hapa anaandika style fulani.
Ndio.
Yeah.
Ni msanii yupi sasa ambaye ametrend baada ya wewe kutoka unafikiria kufanya naye collab?
Msanii yupi ambaye
Ambaye ametrend hapa kwetu, ambaye baada ya kutoka unasema da, nikifanya hizi ngoma zangu za kipekee nikipata nafasi naweza nikafanya collab na mtu fulani.
ya blazo hapo inategemeana na ngoma, maana hata niseme hivyo na nyimbo ambayo naiandaa haipendezi kufanya na mtu yule ambao nitakuwa namfikiria mimi. Kwa hiyo hapo inatokana na ngoma. Nikija kuandika nyimbo hapa inamhitaji mtu fulani, basi nitamuita njoo tufanye ngoma inakustahili.
Ndio. Vizuri sana. Na kwa kumalizia malizia tu, labda una neno gani la kuambia mashabiki leo hapa kwenye kamera zetu?
Ya mashabiki mimi naweza nikamwambia tu waendelee kufuatilia kazi yangu ya Senorita, ipo online.
Na wasubscribe channel yangu, maana ni kazi nyingi zitakuja ambazo zitakuja kufanya vizuri pia, ingawa wao wakinishika mikono, maana mimi bila wao sio kitu chochote kile.
Ndio.
Wao wakinishika mkono basi mimi nitafanya mambo makubwa sana zaidi ya hii Senorita.
Ndio. Hivi ushafikiri kufanya kundi au ndo utabaki hivyo hivyo kama mwenyewe?
Mi maisha ya muziki kuishi kwenye kundi mimi siwezi. Siwezani na kundi ndio.
Ndio. Vizuri sana. Ngoja niseme tu, waambie mashabiki wa Eladi TV wasisahau kusubscribe channel yetu.
Ya mashabiki wa Eladi TV wasisahau kusubscribe channel, pia wazidi kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinapatikana huko kwenye hii TV. Basi moja kwa moja mtakuwa mnapata vitu vikubwa na taarifa mbalimbali kutoka hapa nchini kwetu Nyarugusu kuhusiana na sanaa, vitu vingine tofauti tofauti.
Okay, asante. Bro Snitch. Sema nini? Kuna watu wanasema tumesha subscribe lakini hatujaona video zenu zikipanda. Mnakuwa mmekosea mazee. Hamjatani on all notification. Watu wanajiuliza kutani on all notification ndo nini? Kutani on all notification ni kwamba ukisubscribe kwenye screen yako kuna kuja alama za kengele tatu ambazo unatakiwa kutouch ile ya kwanza kutoka juu ya screen yako ili uwe unapata message ama notification za kwamba tumepandisha video zetu. Sema nini? Eladi TV ndo habari ya camp. Asante.